Claudia Wanjiru ni mwanamitindo mwenye makovu usoni ambaye aliyapata baada ya kunusurika mkasa wa moto akiwa mwanafunzi wa darasa la 7. Kabla ya mkasa huo, Claudia ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta nchini Kenya, alikuwa na ndoto ya kuwa mwanamitindo. Lakini licha ya makovu usoni, amehakikisha ndoto hiyo anaitimiza. Kwa mujibu wa tovuti ya wanamitindo ya Ghana, fashionghana.com, aeleza namna alivyopatwa na makovu hayo. Tulipokuwa kwenye hoteli tukiwekewa chakula, jiko la gesi lililipuka na mafuta yakanimwagikia usoni. Nilianza kukimbia nikitafuta maji. Alichukuliwa kisha akapelekwa hospitalini. Alikuwa ameungua kwa 14% usoni. Alikaa hospitalini kwa muda wa miezi 3. Hali hii ilifanya maisha yake kubadilika hata kukosa marafiki. Baada ya kuungua, watoto ambao walikuwa wadogo kwangu kiumri walikuwa wananiogopa na wale wa rika langu walikuwa wananicheka na kunitania. Nikiwa shuleni nilikuwa napata barua za matusi, na mwalimu alipokuwa akitupatia zoezi la kufanya kwa makundi, hakuna mtu aliyekuwa akikubali kuwa naye kundi moja, anasema. Hali hii ilipelekea Claudia kukumbwa na msongo wa mawazo kutokana na namna watu walivyomtendea na kumsema. Watu walisema nilijaribu kubadilisha rangi ya ngozi yangu lakini dawa zikagoma. Wengine walidai eti nina ukimwi. Nilikuwa najipendekeza kwa watu ili nipate marafiki, lakini mtu aliyekuwa anakubali kuwa rafiki yangu alikuwa na lengo fiche. Kutokana na kukosa marafiki, nilijaribu kujitoa uhai kwa kuweka jiko katika chumba changu na kufunga mlango na madirisha, lakini sikufa. Nikajua Mungu ameniokoa. Nilijua kwamba Mungu amenipatia nafasi nyingine na kuwa ananipenda. Si lazima nipendwe na mtu kwa kuwa yeye ndiye aliyenipatia maisha haya, ni yeye ndiye aliniweka duniani. Aliponusurika baada ya kujaribu kujitoa uhai, akaamua kujikubali na kujitahidi kufikia ndoto yake ya kuwa mwanamitindo. Nikaanza uanamitindo ili nisaidie wasichana wengine ambao pengine wanazuiwa kushiriki kwa sababu ni wanene ama ni wafupi. Lengo wasome historia yangu ili wajue kuna matumaini. Amejaribu kwenda katika mashindano ya uanamitindo lakini kila wakati mawakala humbagua. Kuna wakati nilienda kujisajili katika mashindano ya uanamitindo lakini wakala akanizuia mlangoni na kuniambia ni wanamitindo pekee walioruhusiwa kuingia, anasema. Lakini alijua kukataliwa kwake ni kwa sababu ya makovu yake. Licha ya kukataliwa na mawakala, Claudia ambaye pia anajitambulisha kama Vanilla Africa kama jina lake la kisanii hakukata tamaa. Kwa msaada wa wanafunzi wenzake, hupigwa picha katika mazingira tofauti na kuziweka katika mtandao wa Instagram. Makovu pia yamemkosesha mchumba. Mvulana ambaye alikuwa mchumba wangu, kila wakati tukikosana ananikumbusha juu ya alama zangu usoni. Huniambia anavumilia kuwa na mimi kwa sababu hakuna mtu mwingine anayeweza kunipenda na alama hizo. Hata hivyo, msichana huyu anauelezea urembo kulingana na anavyotambua. Urembo ni tabia, ni kumsaidia mtu, kumheshimu mtu, urembo ni utu. Hii ndiyo maana ya urembo, kwa sababu mtu anaweza kuwa na sura ya kupendeza lakini hana tabia za kupendeza. Kama mimi mwenyewe niko na hizi alama, najiambia kwamba mimi ni mrembo kwa sababu si alama zinanipatia jina. Alama ni ngozi tu, kila mtu anayo.